Kama unavyokumbuka, kutokana na athari za Uviko na pia na mgogoro kati ya Urusi na Ukraine ambao kwa sehemu kubwa umeathiri uzalishaji wa mbolea, usambazaji wa mbolea pia na bei za mbolea, imesababisha bei za mbolea au upatikanaji wa mbolea kuathirika kwa kiasi kikubwa, na hivyo bei za mbolea kupanda sana kwenye soko la dunia na hata pia kupanda hapa nchini. Chukuliwa kwa mfano, mwaka 2020 bei ya mbolea ya kupandia DAP hapa nchini ilikuwa inafika hapa nchini kwa chini ya dola 410. Lakini unavyoongea sasa hivi ni zaidi ya dola 850 kwa tani moja mpaka inafika hapa Dar es Salaam. Kwa upande wa bei mbolea ya urea, nao pia bei yake imepanda kutoka chini ya dola 310 mpaka imeenda dola zaidi ya 830. Sasa ukiangalia kwa ujumla, hii ni ongezeko la zaidi ya 100% kwa mbolea zote mbili. Na zaidi ya hiyo pia kuna mbolea zingine Ken ambayo pia wakulima wanatumia na SA pia nazo bei zake zimepanda zaidi ya 100%. Hasa kupanda kwa bei za mbolea kwenye soko la dunia pia zimekuwa na madhara moja kwa moja kwenye bei za mbolea hapa nchini. Kwa mfano, bei ya DAP hiyo mwaka 2020 ilikuwa wastani wa shilingi 55,843 kwa mfuko mmoja wa kilo 50, lakini ukija sasa hivi bei hiyo imepanda na kuwa zaidi ya shilingi 126,000 kwa mfuko mmoja wa kilo 50. Urea wastani ilikuwa dola 52,500 kwa mfuko wa kilo 50, na sasa imeenda mpaka dola shilingi 129,512 kwa mfuko mmoja wa kilo 50, ongezeko ambalo ni zaidi ya 127% na 147 kwa DAP na urea mtawalia. Hasa hii imekuwa ni changamoto au imekuwa na madhara makubwa kwa wakulima na hata kwenye uzalishaji kwa ujumla. Hasa kutokana na kupanda kwa bei za mbolea katika soko la dunia na hapa nchini, katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 150, na kuna uwezekano hii serikali ikaongeza ikawa zaidi ya kiasi hiki ili kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima. Na ruzuku hii inatolewa kwa wakulima wote nchini kwa lengo la kupunguza makali ya bei za mbolea, kuongeza uzalishaji na tija katika kilimo, kuimarisha usalama wa chakula na kuongeza upatikanaji wa malighafi za viwanda vya ndani. Utoaji wa ruzuku utazingatia mahitaji halisi ya mkulima kulingana na taarifa za usajili ambazo mkulima atakuwa amezitoa wakati anajisajili. Mbolea zitakazohusika kwenye ruzuku hii ni mbolea zote zikiwemo mbolea ya DAP ambayo ni ya kupandia na mbolea ya urea ambayo ni ya kukuzia. Kimsingi hizi mbolea mbili, DAP na urea, zinachangia zaidi ya 50% ya matumizi ya mbolea hapa nchini. Kwa hiyo mbolea zingine za kupandia na za kukuzia na aina nyingine zitahusishwa kwenye ruzuku kulingana na mahitaji ya soko hapa ndani. Kwa hiyo kwa upande mwingine hata mbolea zitakazozalishwa hapa nchini pia kuna kiwanda chetu cha Minjingu kinazalisha mbolea, nazo pia zitaingia kwenye utaratibu wa ruzuku. Kuna kiwanda ambacho kinajengwa pale Dodoma Nala, kiwanda cha Itracom, nazo mbolea zake pia zitaingia kwenye utaratibu huu wa ruzuku. Kwa hiyo tunaamini kwamba utaratibu huu utamfaidisha sana mkulima kwa kupata mbolea kwa bei nafuu, kwa bei ya chini kuliko ilivyokuwa kabla ya mfumo huu kuanza kutumika hapa nchini. Ndugu wanahabari, niseme kwamba kwa kuzingatia uzoefu tuliopata kutokana na utekelezaji wa mfumo wa ruzuku miaka iliyopita, serikali imeamua kutumia mfumo wa kidijitali au kielektroniki kutekeleza mpango wa ruzuku wa mbolea itakayotolewa katika mwaka huu wa fedha kwa lengo la kuongeza ufanisi wa utoaji wa ruzuku, kupunguza mianya ya udanganyifu na muda na gharama za usimamizi, ili kuhakikisha kwamba mkulima ananufaika na huu uamuzi wa serikali wa kuweza kumsaidia au kupunguza makali ya bei za mbolea. Hasa mfumo wa kidijitali ambao utakuwa ni maalum kwa ajili ya kuratibu shughuli zote za utekelezaji wa mpango wa ruzuku utaanzia kwanza kuwatambua washiriki wote katika mfumo wote wa mnyororo, wakiwemo waagizaji wa mbolea, wazalishaji hapa ndani, wafanyabiashara wanaouza mbolea kwa wakulima na aina pia za mbolea zitakazokuwa katika mpango wa ruzuku na kuratibu usambazaji wake pia. Ama stock movement pia itakuwa inafuatia kuanzia hapa Dar es Salaam kwa wanaoingiza mbolea na pia kutoka kiwandani kwa wanaozalisha mbolea hapa nchini. Pia taratibu uuzaji wa mbolea kwa wakulima na malipo pia ya ruzuku pia ambayo yatakuwa mbolea iliyouzwa na malipo yake pia yatakuwa yanaratibiwa, yatakuwa na yote itakuwa ni kwa njia ya kimtandao electronic. Hasa kitakachofanyika ni kwamba makampuni yanayoingiza mbolea na au yanayozalisha mbolea yote hayo yatafungasha mbolea katika mifuko yenye uzani au uzito wa kilo 25 na kilo 50, ambayo hizi mbolea zitaandikwa, hiyo mfuko itaandikwa mbolea ya ruzuku. Na zaidi ya hilo neno mbolea ya ruzuku pia itachapwa inaitwa QR code, ambazo hizi QR codes zitatolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea TFRA, ambazo tunaamini kwamba zitatusaidia sana kwenye kusimamia au kufuatilia movement au mbolea kutoka mbolea inapotoka mahali moja kwenda kwa muuzaji mwingine mpaka inapofikia pia mkulima. Kwa makampuni yatasambaza mbolea kwenye vituo vya mauzo na mawakala, na zoezi hilo litahusisha utoaji na upokeaji wa mzigo kwenye mfumo stock check out and in kati ya kampuni na kituo cha mauzo au na wakala. Mkulima aliyesajiliwa, kwa maana wakulima wote watasajiliwa, wanaotaka kunufaika na mpango wa serikali lazima watasajiliwa. Ataenda kwa mfanyabiashara wa mbolea aliyesajiliwa kwa ajili ya kununua mbolea, na akifika pale kwa wakala au kwa muuzaji wa mbolea ataonyesha namba yake. Kwa hiyo wakati wa zoezi la kusajili, mkulima atapewa namba yake ya kipekee, unique identification number, ambayo ndio itakayokuwa utambulisho wake. Kwa hii namba akiwasilisha kwa yule muuzaji, yule muuzaji ataingiza hiyo namba kwenye mfumo na kupata taarifa zote za huyu mkulima, jina lake, kijiji chake, umri wake, pia na eneo lake alilonalo na ni kiasi gani cha mbolea anachotakiwa kupewa. Kwa kama na eneo la eka moja hawezi akapata mifuko mitano. Kwa atapewa mbolea kulingana na eneo ambalo analima. Kama ni mazao ya mahindi, kama ni zao la mahindi, kama ni mpunga, kwa hiyo atapewa mbolea kulingana na eneo lake analolima. Na baada ya hapo mfanyabiashara ataingiza namba ya utambulisho wa mkulima kwenye mfumo na kuhakiki taarifa zake kabla ya kumuuzia mbolea kama nilivyokwisha kusema. Mkulima atafanya malipo ya mbolea kwa mfanyabiashara kwa bei elekezi ya ruzuku iliyowekwa. Kwa maana kwamba kwenye mfumo, kwenye utaratibu huu kutakuwa na, tutatoa bei elekezi. Bei elekezi yenye ruzuku, bei ya mbolea ambayo ina ruzuku na bei ya mbolea isiyokuwa na ruzuku, zote zitaenda pamoja. Kwa mfano, kama bei ya mbolea ni shilingi 100,000 pasipo ruzuku, ina maana unavyoenda kule sokoni utatoa bei ya ruzuku ambayo serikali itakuwa imeweka ni kiasi gani. Kama itakuwa ni shilingi 40,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000, pia kutakuwa na hiyo muonekano. Kwa mkulima zaidi ya kile alichonacho kwenye anachostahili kupewa kulingana na eneo lake, pia anaweza kanunua mbolea pasipo na ruzuku. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mkulima atapewa mbolea kulingana na eneo lake. Kwa atatakiwa kulipa ile tofauti na hii nyingine italipwa na serikali. Na wakala yule ambaye anauza mbolea ataskani QR code iliyoko kwenye mfuko wa mbolea iliyouzwa na taarifa za mbolea hiyo, aina ya kampuni na uzito wake zitaingizwa kwenye mfumo wa ruzuku, na kampuni ile ambayo ndio iliyo supply ile mbolea au ndio iliingiza, ndio mzalishaji wa mbolea, baada ya hayo atawasilisha madai yake kwenye Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ili kuweza kulipwa sawa sana kiasi cha mbolea ambacho kimenunuliwa. Nitoe angalizo hapa ni kwamba Mbolea itakaolipwa ruzuku ni pindi tu itakapokuwa imemfikia mkulima na mkulima amethibitisha kwamba ni kweli ameinunua ile mbolea, ndipo ruzuku itakapotolewa. Kinyume cha hapo hataweza kupewa au kulipa mbolea yake au ile hela ya ruzuku ambayo serikali imetoa. Baada ya kuleta hayo madai yake, TFRA itahakiki hayo madai ya huyo muuzaji au huyo kampuni. Kwa taarifa zake tutalinganisha na taarifa zetu tulizonazo kwenye mfumo. Tukiridhika kwamba vyote taarifa alizoleta yeye na taarifa tulizonazo sisi kwenye mfumo ziko sawia, ndipo tutaidhinisha malipo kwa huyo mfanyabiashara, hiyo kampuni kuweza kulipwa, na hivyo tutaelekeza benki husika kwa ajili ya kuweza kumlipa huyu mfanyabiashara au msambazaji aliyeingiza hiyo mbolea. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, ni kwamba utekelezaji wa mpango huu wa ruzuku ya mbolea utahusisha wadau mbalimbali wakiwemo Wizara ya Kilimo ambaye ndio msimamizi mkuu wa utaratibu huu, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ambayo ndio atakaye mtekelezaji, pia kamati tendaji ya ruzuku ambayo itakuwa na sura ya kitaifa, sekretariati za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, waingizaji na wazalishaji wa mbolea, mawakala wanaoitwa agro dealers, taasisi za fedha, wakulima na wadau wengine ikiwemo waandishi wa habari. Nipende kutoa pia kwamba katika mpango huu tulianza na kuanza na mwongozo wa kuandaa mwongozo wa utoaji wa ruzuku ambayo na uandaji wa fomu za usajili wa wakulima, ambao haya yote yalizinduliwa na waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe tarehe 4 mwezi wa 7 pale kijiji cha Chamwino Ikulu, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Hasa baada ya hapo, baada ya uzinduzi huo, zoezi lilofuata ni usajili wa wakulima. Kwa hiyo na tunategemea sasa mpango huu wa ruzuku utazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye kilele cha siku ya wakulima Nane Nane mkoani Mbeya. Kwa hiyo mimi niwaombe au nitoe wito kwa wakulima wote wanaopenda kunufaika na jitihada hizi za serikali za kuwapunguzia makali ya bei za mbolea wajitokeze kwa wingi kwenye zoezi la usajili. Hakuna mkulima atakayenufaika na usajili kama hatajisajili, vinginevyo atapata huduma kwa kuchelewa. Maana itabidi wakati wa msimu umeanza, itabidi aanze na utaratibu wa usajili. Sisi tunataka zoezi la usajili kamilike kabla ya msimu huu wa kilimo kuanza. Kwa nitoe heshima kwa wakulima kujisajili ili waweze kunufaika na mpango huu wa serikali. Zaidi naomba nitoe heshima kwa makampuni yote ya mbolea, waingizaji na wazalishaji wote kuhakikisha kwamba wanashiriki kamilifu kwenye mpango huu wa ruzuku, na pia niwahimize kuwepo pale uwanja wa John Mwakangale pale Nane Nane mkoani Mbeya, siku ambayo Mheshimiwa Rais atafanya uzinduzi wa mpango huu wa ruzuku, ili kuashiria kwamba wao kama wadau muhimu, wadau ambao ni msingi katika zoezi hili, nao pia waweze kushiriki kamilifu na waweze kusikiliza yale maagizo ambayo serikali itatoa katika siku hiyo ya kilele. Ndugu zangu, niombe pia nanyi waandishi wa habari pia mtusaidie kusambaza taarifa hizi kwa njia zote zinazowezekana kwa wakulima waweze kujitoa kwa wingi, kujisajili ili waweze kunufaika na utaratibu huu. Niseme kwamba hakutakuwa na wakulima hewa wala wasambazaji hewa. Mkulima atahakikiwa, hata eneo lake pia litahakikiwa kwa kuchukua zile coordinate, GPS coordinate za shamba lake zitachukuliwa ili kuhakikisha kwamba ni kweli anayepata mbolea ni mkulima na ni kweli ana eneo ambalo anastahili kupewa hiyo mbolea. Pia niombe pia kwa serikali za vijiji, viongozi wa vijiji, wenye viti, watendaji na mabalozi pia na maafisa ugani pia kushiriki kikamilifu katika zoezi la usajili wa wakulima na pia kwenye utoaji wa ruzuku ya mbolea. Kama nilivyosema, itashirikisha wadau mbalimbali. Basi nitoe heshima, niwaombe na niwahimize nao kushiriki kwa lengo la kuhakikisha kwamba mkulima anafaidika na mpango wa serikali, ili siku ya siku tujihakikishie tu uzalishaji, tuongeze tija, tuongeze usalama wa chakula na kisha tuweze kuongeza pato la taifa na kukuza uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana kunisikiliza.
Asante sana.